Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi'i ana kasida nzuri sana ambayo mwanzo wa kasida hii inasema: da'i al-ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada wala tajza' li hadithati al-layali fama li hawadith ad-dunya baqa. Inaendelea na maana kwamba katika kasida hii ya Imam Shafi'i anatutia nguvu tuwe na imani na tuwe na nguvu ya kusubiri jambo lolote linalokutokezea, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu ameshakadiria jambo, basi lazima liwe tu. Kwa hivyo usishtuke jambo lolote likikufika, sema hivi ndivyo alivyokadiria Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hamkalifishi mtu ila kwa uwezo wake. Kwa hivyo kasida hii mwanzo wake inasema da'i al-ayyama taf'alu ma tasha, wacha siku na matokeo yanayotokezea, vitendo vinavyofanyika katika siku mbalimbali katika maisha yako, ziwache siku, tafalu mashaa, zifanye itakavyo katika vitendo, athari yake upati zaidi kuliko yale yaliyokadiria Mwenyezi Mungu yatatokezea tu. Kila alichokuandikia likufika litakufika, ikiwa la kheri au la shari. Na hii qadha, al-imanu bil qadha wal qadar. Halafu nakwambia da'i al-ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada, moyo wako utulie, uwe burudani kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akishahukumu jambo ili qadha lazima litatokezea. Idha hakama al-qada, akipitisha mwenyewe Mola jambo analolitaka basi lazima liwe tu. Moyo wako utulie, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutakii ila la khairi kwa ajili yako. Wala tajza li hadithati layali, uwe na subra na usiwe na huzuni kwa yote yanayokutokezea katika masiku yote. Fama li hawadisi dunia baqa, hakuna katika vitendo vyote matokeo yote yanayokutokezea yakawa yanabakia. Tazulu wala baqa laha, yanaondoka na wala hayabaki. Kwa hivyo Imam Sheikh Sha'rawi naye akachukua ubeti wa mwanzo ule da'i al-ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada. Anasema kwa maneno yake Sheikh Sha'rawi, da'i dunya taf'alu bika ma tasha, da'i dunya taf'alu bika ma tasha fahiya lan tatajarra an taf'alu bika akthar mimma qad katabahu Allahu lak. Da'i dunya taf'alu bika ma tasha fahiya lan tatajarra an taf'ala bika akthar mimma qad katabahu Allahu lak. Na maana ni kwamba iache dunia ikufanyie jambo lolote, lifanye itakavyo juu yako. Na dunia taban vitendo vya watu wenye kuishi duniani yani. Kwa hivyo uslubi ya lugha inatumika ufahamu mwenyewe maana yenye kubeba maneno kama haya. Dai dunia tafalu, iache dunia ikufanyie utakavyo, iache dunia ikufanyie utakavyo. Fahiya lan tatajarra, haina ushujaa, haina uwezo, haina kudura ya kufanya an tafalu bika, kukufanyia jambo lote baya. Aktharu mimma qad katabahu Allahu laka, zaidi kuliko yale ambayo Mwenyezi Mungu amekishakuandikia yatokezee. Madhali Mwenyezi Mungu amekuandikia likufike jambo kadha kadha, ya kufike masaibu kadha kadha. Kwa hiyo masaibu yale, mashaka utakayopata au shida au masaibu au tabu yote yatakuja kwa mujibu alivyokuandikia Mwenyezi Mungu, wala huwezi kuyakimbia. Kwa hivyo inataka uwe na moyo wa imani na kutoshelezeka na kusubiri na kusema nifike, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitufiki jambo lolote ila lile ambalo lituandikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo poa moyo na ulikabili jambo lolote lilotokezea kwa imani kubwa, kwa subra, kuto kuhuzunika na kusema alhamdulillah ala kulli hal.